Wavuvi wa Ziwa Babati mkoani Manyara wameiomba serikali ipitie upya ombi la mwekezaji kutoka nchini China la kuwekeza kwenye ziwa hilo ili rasilimali za Ziwa Babati ziendelee kuwanufaisha wakazi wa mkoa huo. Ferdinand Shayo anaripoti kutoka Manyara.
Wakizungumza na naibu waziri wa mifugo na uvuvi Paulina Gekul, wavuvi hao wameeleza wasiwasi walionao juu ya mwekezaji huyo.
Mchina atapowekeza hapo, hatuna mahali pa kwenda tena, kwa sababu ziwa Babati kuna kipindi linarudi hivi ndani linakauka kabisa. Alafu pale Mchina anapopataka pale ndo panapobaki. Alafu tena kule anaposema tuvue sisi huko pembeni, ndipo viboko waliko mheshimiwa. Leo wewe mwenyewe shahidi mheshimiwa, tumezika watu wengi hapo wameuawa na viboko.
Sasa iwapo tutaweka mwekezaji hapa kwenye sehemu yetu tunayetegemea, baadaye ukame, miaka yetu ndio hii, tabia nchi inabadilika, ukame ukaja, tutawapeleka wapi wale wafugaji, wavuvi tutawapeleka wapi?
Mkurugenzi wa uvuvi kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi amesema kuwa watafanya utafiti na kujiridhisha kabla ya kufanya uamuzi wa kuruhusu uwekezaji katika Ziwa Babati.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mbele ya hadhara hii sisi tunaahidi kwamba baada ya miezi mitatu masuala yote ya kisayansi na utafiti yatakuwa yamefika mwisho.
Upande wake, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Paulina Gekul amewataka wataalamu wao kutoka wizara hiyo kupitia nyaraka muhimu na vibali vya mwekezaji huyo na kujiridhisha iwapo uwekezaji wake hautakuwa na madhara ili hatua ziweze kuchukuliwa bila kuathiri maslahi ya wavuvi.
Mwekezaji huyu vitu vyake vikachambuliwa mapema, hizo leseni zake, pamiti zake za masuala ya mazingira, masuala ya matumizi ya maji, ili tusipeleke kitu ambacho hakijaiva kwa wavuvi hawa. Kwa sasa tumepeleka kitu hakijachakatwa, mwekezaji wetu hajaambiwa kama hayo maji yanawezekana kuwaweka wavuvi zaidi ya 1000 pamoja na keje zake, lakini kazi inaendelea huko chini. Kwa hiyo mimi mkurugenzi, hili naomba ulipokee na ulifanyie kazi, nikuombe kabisa.
Kutoka wilayani Babati mkoani Manyara, mimi ni Ferdinand Shayo wa ITV.